Baba, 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 baba yangu baba, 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 baba yangu baba, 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 baba. Hii mafeti inakuya tena inaanza kudéranger makelele wanashinda la.
Okay, na kwaje, this is Drama TV, mimi nitake Kevo Tizi ni Mr. Content does my name. So bana, bianze kama na the best shooter namuita Mr. Money, Mr. Nice. So bana, leo tupo na moja kati ya mtu ambaye bana ni moja kati ya wasanii ambao wanakubalika sana hapa kwetu Checheni Camp. So bana, ni Prof Dickson. So bana, make sure na subscribe, like, comment na share kuweza kupata all favorite update kupitia channel kwa Pendo Drama TV. So bana, inakuwaje kiongozi?
Ah, mimi niko bien papa.
Kwema kabisa.
Kwema baba yangu.
Kati zinasemaje?
Ah, tunapambana, Mungu anafanya neema gisi tunaona tena 2026 tuko nadhani kama tutaipitisha bien, lakini tumeifikia papa. Juu mabikwazo ilikuwa vya mingi sana.
Kweli.
Ya, vikwazo vya mingi 2025 ilituachia maproblème mingi vraiment.
Vikwazo vingi sana.
Tulizasa kama 2026 hatutaifikia, lakini Mungu anatusaidia, anafanya neema, tunaikuta tena. Yeah.
Vipi kuhusiana morning ya leo kwako asubuhi imekaje kaje hivi?
Ya, mimi nimetoka kanisani, nienda kusali sababu mimi namheshimu sana Mungu katika maisha ambayo nakuwa naipangilia kwenye maisha yangu. Nakuwa naheshimu sana siku ya Mungu ama Jumapili, nakuwa naheshimu sana. Inapofika Jumapili hata nilikuwa na kazi fulani na yachaka kwanza, hata kama ni kazi ya hela naachaka kwanza. Nenda kwanza nikasali, ya nikasali, après njoo mimi narudi tena kufanya mambo yangu.
Sasa kabisa.
Ndio.
Hivi kabla Prof Dickson hajaamka, yani hajakanyaga miguu chini, lazima vitu vingapi vifanye akiwa kitandani?
Wa tout d'abord mimi nafanyaka wakati niko usiku ndio nakuwa napangilia. Nakuwa naogoza na tracer horaire yangu, leo tatembea, kesho tatembea hivi, tatembea hivi, tatembea hivi. Kitu kia kwanza, mimi nikiamuka naamkiaka kwanza mbele kupiga mswaki. Yeah, ndio kitu yangu kia kwanza.
Cha kwanza.
Sababu kula ni tutasema kama ni opportunité, ni tutasema kama ni bahati. Saa zingine muda mwingine hauwezi kula asubuhi na muda mwingine unapata hiyo maisha unakula asubuhi. Sio kama kila siku utakuwa unakula asubuhi, hapana. Yeah.
Hivi kabla Prof Dickson hajatembea, hajatoka kwake yani, kabla hajaenda sehemu yoyote ambapo ana appointment na mtu, ni lazima vitu vingapi avishikilie mkononi ama aende navyo? Ni lazima atembee navyo, ni lazima yani.
Kia kwanza nazingatiaga ni simu tu papa.
Simu kwanza kabisa.
Simu ndio kia kwanza. Yeah.
Hivi kuna mtu ambaye anataka kutembea na wewe siku moja, anasema kwamba leo bana brother, anahitaji tutembee wote. Hivi ni vitu vingapi lazima vivumilie kwako kwa sababu ndo hali yako?
Mbo hali yangu kwanza, wakati napotembea na mtu namwambiaka kwamba inabidi uwe attention, sababu mimi najulikana sana na nilipata umaarufu wangu kupitia mambo ya walimu, mwenyewe unafahamu. Ndio njoko nilipata mashabiki wengi sana. Sasa wakati napokutana napendwa na wazee na vijana na watoto. Prof Dickson kapita hapo. Sasa kama asipokuwa mvumilivu, donc ata maki tunaweza kutoka hapa sasa vile tufiki village nyingine, anaweza kupanic. Mbona mtu anasimama simama na watu anaongeongea na watu? Sababu mimi niko mtu wa watu. Na ndio maana naitwa Prof Dickson, niko mtu wa watu. Na Prof Dickson 2026 niko tofauti na miaka yote vraiment. Yeah.
Labda tuseme kiupande mwingine, unapokutana wasanii wenzako njiani, kwa wale ambao wana respect kwako, hivi ni salamu gani ambazo waga wanapenda sana kukusalimia?
Yeah, kwa wale ambao wananiheshimu wanakuwa wananisalimia Prof Dickson. Wanitaka Prof Dickson kwa sababu wanajua umuhimu wangu, wasema huyu ni Prof Dickson, inabidi tumheshimu. Juu sio kama wasanii wote mimi wananipenda. Siwezi kudanganya. Mimi nina wasanii ambao ninawapenda na wengine ambao siwapendi. Na wao wasanii, kuna wasanii ambao wananipenda na wengine ambao hawanipendi. Ndio hivyo tunavyoishi kwenye hii dunia. Ya, na kwa naheshimiana na wengine ambao wananiheshimu na mimi nakuwa naleta heshima yao. Ya.
Hivi ikatokea ukapata chance yoyote ya kuweza kuchagua mtu ambaye unaweza ukafanya naye collaboration kati ya hao watu wanne ambao nataka wataje hapa. Yupo Dick Real, yupo Nyagoman, yupo Follow Bugatti, afu yupo Dogo Rock Nation. Hivi ni yupi ambao utakuwa ni kipaumbele sana kuweza kumpa mashairi yako wewe na kuweza kufanya naye kazi?
Kwa wale wote ambao watu ambao nataka nisio mnafiki, sababu mimi ni mwalimu na bidi niseme kweli, sijaona hata mtu mmoja.
Niveau yabo sio niveau yangu. Ni heri kuna dogo ambaye namuona anakuya vizuri ni Nesto. Dogo Nesto. Yaani kama ungelimtama hiyo list ningelimtama huyo dogo ndio ningefanya naye kazi ya.
Kabisa. Janja Nesto ni mmoja kati ya watu ambao wanaitumikia lebo ya Kirui na msimamizi wa lebo hiyo, sorry, anaitwa Nyagoman. Sawa, na ni moja kati ya watu ambao wanne ambao ni wataja wa kusema kwamba je, unaweza ukafanya nao kazi. Labda kiupande mwingine unapokuwa unamchagua Janja Nesto afu Nyagoman kidogo unakuwa umemtoa pembeni, labda unakuwa huoni kama kuna utofauti ambao unaufanya hapo kwa upendeleo, kwa sababu yule yupo chini ya lebo ya mtu yule na yule ndo ambaye amemfundisha labda mziki, amempokea kwenye mziki labda.
Ya, sio jambo hata la kukustua sana. Mwanafunzi anatokea kwa mwalimu, ile ulijue. Ile ulijue. Naweza kuwa niko mwalimu lakini mwanafunzi ananizidi. Inakuweko. Mwanafunzi unaweza kumfundisha leo lakini wewe mwanafunzi ni mjanja sana na kuzidi wewe. Kama mimi nasema vile uko kwenye hiyo lebo kweli, mimi naweza wewe hivi unaweza kuzala mtoto, watoto tuseme. Wenyewe kuna mtu ambaye anaweza kukuchukia wewe lakini anapenda mtoto yako. Sio kama unanielewa vizuri hapo. Na ndio mambo kama na hiyo, lakini mimi namuelewa yule Petit sababu naona talent iko mwake, ana kazi. Huyo dogo kwenye tuko naenda ni dogo ambaye atakuwa vizuri sana. Mungu amsaidie. Sababu mimi hapa namuelewa. Mimi naangalia kama msanii sana anavyokuya, sababu hata wewe wengine mmeona nitayataia hapa hivi. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu anapambana, anafanya vizuri selo kazi yake. Sijawakatala, lakini kwa kufanya na mimi kazi sijaona hata mmoja, sitakudanganya rafiki yangu. Namuona ule dogo Nestor, Janja Nestor. Yeah.
Kabisa. Siku za nyuma hapa tuliweza kuona kwamba uliweza kuachia vionjo vingi sana na challenges zilikuwa nyingi sana huko mjini TikTok ya kusema kwamba unaandaa ngoma na follow, na mpaka sasa hivi ina muda sana tukisikia hiyo challenge, lakini mpaka sasa hivi hiyo ngoma bado hatujaweza kuiona kwenye akaunti yako ya YouTube. Ila labda kipingamizi nini sasa ambacho kinakusababisha usiweze kupandisha wimbo huo?
Na viewers moja. Tunaanza na moja hadi paka kupanda. Sio kama umenielewa vizuri. Na ndio hivyo. Tasema ipo vizuri. Na hiyo ngoma hiyo ni ngoma ambayo iliingia watu kwenye hisia. Baba yangu baba, wewe unaelewa. Hiyo wakati period tulikuwa nayo ambayo tulikuwa nayo hapa ni period ambayo kila mtu alikuwa anaombaomba. Wewe mwenyewe unaelewa. Yaani kila mtu alikuwa na aha, ya, yani na amani ya.
Mpya tunataka tumalize mwaka na amani.
Sasa ndio nikaamua sasa, kwa gisi nilivyoangalia jamii gisi inavyozingatia sana hii mwaka mpya, inabidi nitoe kitu ambacho kinafanana na mwaka mpya. Ndio nikatoa, sababu hiyo muziki itabaki kuwa milele hivyo hivyo, sababu ni muziki ambao kila mtu atakuwa anakumbuka, muda wake wa hii muziki umefika. Juu kuna muziki ambao unaimbia mambo ya kifo, hiyo muziki haimalizikaki. Sababu tunakufa.
Tena mtu afe tena inalia.
Ndio ipo. Yaani kila mwaka inabidi hiyo muziki ianze tu nini? Ianze tu kupigiwa. Na ndio maana niliamua kutoa hiyo muziki baba yangu, na gisi ulivyosikia ni ngoma kali, ni idea kali, na taomba tu watu waendelee kuifuatilia. Bado sijatoa video na video niko naandaa, na leo hapa nakuya kuongea na staff yangu, tuone gisi video itavyokuwa, tuone gisi ya kuachia hiyo video. Yeah, ndio.
Lakini vipi kuhusiana na mwaka 2026? Maana unajua kila msanii anapomaliza mwaka na kuanza tena mwaka waga anaanza anakuwa tena beginner kwa ule mwaka ule, anakuwa anasema kwamba mwaka huu inabidi nianze upya kwa kuandaa vitu vikali, vitu ambavyo mashabiki zangu watavipenda. Labda kiupande wako wewe kuhusiana na EP, maana wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ukiachia EP lazima kwanza kuna baadhi ya ngoma inaeleweka kwamba hii moja itaenda, nyingine zitakuwa zipo stores zinabaki, yani hazijasikilika.
Yeah.
Lakini kiupande wako wewe ni mtu ambaye ukitoa EP lazima iwe na percent 70, 80 za kusikilika. Labda mwaka huu hapa 2026 kuna mabadiliko yote sisi kutokupata EP yetu au vipi?
Ndio, muwe na matumaini sababu hii mwaka hii tasema kama ni mwaka wangu, sitakudanganya. Wafaransa wanasema le combat est bien si l'on connaît l'adversaire. Ugomvi ni mzuri, mapambano ni mazuri wakati unapoona mtu ambao unamjua mtu ambaye adui yako ambaye unapambana naye. Ni vigumu sana upambane na mtu ambao hujuani naye, itakuletea sana shida. Lakini hii mwaka namiambia ndugu yangu, naongea leo hii ndio TV ya kwanza mimi kuongea hii mwaka ya 2026. Sina mengi ya kusema, lakini msubiri. Najua kucheza na jamii, jamii nataka nini. Na jamii nisikiliza kwamba hii mwaka ni ya kwangu. Sasa unaandaa EP yangu ni kubwa sana, vitu ambavyo vinaanza sasa. Maana nasema kila mwezi. Yaani nakwambia kila mwezi inabidi niachie ngoma.
Kila mwezi.
Yaani kila mwezi hakuna kulala tena papa. Sababu unakuya vibaya. Sababu nikiangalia kuna watoto ambao walizaliwa acha tu nikuoneshe nani, kuna année civile na année bijectif.
Donc ni année na kwa mbili. Saa vile mimi nimezaliwa mu, tutasema saa vile mtu amezaliwa mu 2001 na wa mu 2002 iko tofauti. Sababu mtu anachezea na 2003, 2005, 2007, 2009, 2011. Mimi nimezaliwa mu année ko pair. Donc tunaanza sa vile tubebe kama niko nizaliwa sa vile mu 1960 ya. Donc nikianza 1960 62, hiyo ni maana yangu, ndio maana naambia watu watulie. Na mimi niko sasa kwa mwaka yangu sasa hii.
Cheza nayo
Mwaka 2000 na 2017, msijiulize 2027 sasa mbona Prof Dickson tena kuna kuya hivi tatizo? Hapana. 2017 kwangu itakuwa vibaya, hii namihakikishia mapema. 2018 itakuwa tena, 2028 itakuwa tena vizuri. 2030 itakuwa tena vizuri. 2032 itakuwa vizuri. Yaani mnielewe. Hii 2026 nawaambia wenzangu twende kwenye game. Tunaingia kwenye game, mtaona vitu vya mzuri. Mnasema Prof Dickson anaimba Kiswahili. Mbona niliimba Kiswahili?
ulimba Kiswahili eleweka
Ya, niliimba mwa baba yangu baba, nilisema ni Kiswahili, sikuongea Kifaransa, ni Kiswahili tu pale vile.
kabisa. Okay.
Ya.
Tuseme kiupande wako wewe ni moja kati ya wasanii ambao umekuwa na vibe nyingi sana hapo hapo, yani tuseme nje ya Nyarugusu yetu, tuseme mfano kama vile Kongo, na akatuambia kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao unaandaa nao kazi, lakini mashabiki zako wameshaweza kuwasahau na unawezekana huenda hizo project hazijafanyika. Hivi ni wasanii gani wa Kongo ambao wewe una mpango wa kufanya nao kazi mwaka 2026?
Ya, kia kwanza kwa tasema kwanza kina kiporo kwamba kilala wa 2025 nilifanya Gaz Mawete, nadhani unamfahamu, msanii kutoka pale Kinshasa, ule mpinzani wake na NOSB.
Anafahamika
Ya. Nimefanya na Lomanix, msanii wa pale Lubumbashi. Nimefanya na Agressivo Nyandoro.
kabisa
Ni wasanii watatu. Hiyo project yote ndugu yangu iko kwenye nini? Kwenye kabati yangu.
kabisa.
Nimeiweka mu box ambayo itakuwa ndio pia nasema sema hii mwaka mwe benye mashabiki na washabiki ndio wataongea. Nasema kwenye hii TV, nasema njoo TV ya kwanza hii mwaka mimi kuongea. Acha niseme ukweli. Mwe benye mtaelewa kama Prof Dickson katuletea nini. Sababu nafanya wasanii wakubwa. Sababu mimi sikuwa na hiyo capacity sana kwanza kujikamufle mbele ya watu. Oh, nimeshikwa picha na msanii fulani. Naanza kutangaza hiyo picha. Unaona huyu msanii huyu nimefanya naye kazi. Lakini nina ma contact ya wasanii wakubwa wa Kongo. Na ndio maana muda mwingine msijiulize mbona ngoma za Prof Dickson hazisikiliki huku, ziko sikilika kwetu Kongo. Sababu mimi naimba lugha ni tofauti na wenzangu. Naimba lugha ni tofauti sana na community ama jamii ambayo naishi nayo, lakini kitu ambacho niliona kia muhimu ni ufanye tu kitu kizuri. Ndio, yeah.
Kweli. E bana, huyo hapa ni Prof Dickson, hapa ni Drama TV. Basi la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV Today.
Na tasema kitu kia kwanza ke mashabiki wangu, Prof Dickson sio mnyonge. Hii ni mwaka mwingine mpya na ndio maana nakuya mshanizoea sina viongeaka ongeaka, lakini mwaka nakuwa mambo mengine, nakuya navala sura nyingine. Msubiri mtasikia bintu biko munjia, na tunaanza bio na hii mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza deja mwanza kutembelea kunini platform yangu, andika tu Prof Dickson pale utanipata. Na nawapenda sana, muendelee kufuatilia watu wa TV wa Drama TV, sababu ni TV na yo inakuwa na kasi sana. Ni TV ambayo inatoa kompanyia Sibastar kuendelesha makazi yetu za kimuziki. Nawapenda sana, msikose sana kunifuatilia. Mimi niko mtoto wenu wa Kongo, niko Kongole na tabakia tu kwa Kongole. Msinitupe. Tusiwe na tribalisme. Nini, ubaguzi wa kabila. Tupendane sisi wote kwa sisi wote, sababu mimi nitaoa kwenu na wewe utaoa.